Sehemu moja tu ya right ya mlango.
Mashetani za huyo.
Eh, amechoka.
Are you for real?
We never thought that you will come back.
There you go. Kamiti is my very good name. Reverend Daniel Wambua na mkewe Mchungaji Grace Wambua ndio wageni wetu wiki hii. Wana ushuhuda wa jinsi ambavyo Mungu ukimsubiri hautaaibika. Here we are and we thank the Lord. He has made it possible.
Yeah.
What is your story?
Yes.
Yes.
Mimi na mke wangu tulipata kufunga ndoa, ndoa ambayo ni takatifu na kanisani mwaka wa 2003 mwezi wa 8 tarehe 9.
Mm-hmm. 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 Yes. Yes.
Kama vile mchungaji amesema ya kwamba tulioana mwaka wa 2003 August.
And three.
Mwaka wa 2004 niliweza kutunga mimba.
Mm-hmm.
It was around.
2003 December niliweza kutunga mimba.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Na kama matarajio ya couples wengi ni furaha ya kwamba mtu akisha conceive anapata mtoto na inakuwa ni furaha, lakini kwetu haikuenda furaha.
Mm. Mm. Mm-hmm.
Ni kwa sababu wakati nilipotunga hiyo mimba nikakaa miezi almost 5 months, na ile mimba iliweza kutoka, na ikiwa 5 months wamama wanajua ya kwamba hiyo ni mimba ambayo ni imekomaa, ni kubwa.
Mm-hmm. Mm.
Na wakati hiyo mimba ilitoka, ilikuwa ni wakati mgumu sana kwetu, tulikuwa na majonzi, lakini tukakaza mwendo kwa sababu kuna watu walituombea wakatutia moyo na tukaendelea tuna safari.
Mm-hmm. Mm.
Then in the year 2004 pia nikaweza kutunga mimba ingine after some few months.
Mm-hmm.
Na
Kuna jambo nimekumbuka hapo Bwana Kamiti, kwa hiyo mimba ya kwanza ambayo tulipoteza ambayo ilikuwa 5 months.
Yes. Yes, please. Mm-hmm. Mm-hmm.
Kuna jambo lilinikera sana wakati ambapo tulienda kutafuta matibabu kwa hospitali, mojawapo ya hospitali kubwa hapa nchini.
Yeah. Mm-hmm. Mm-hmm.
Daktari yule ambaye alikuwa anamhudumia my wife hakuwa na utu kabisa wakati alikuwa anamuattend, na iliniuma, iliniuma sana kwa sababu ya maneno yale ambayo alikuwa anazungumza.
Mm-hmm. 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 Yeah. So unprofessional.
Ilikuwa very unprofessional and I was really hurt.
Mm-hmm. Mm-hmm.
My wife is in pain kwa sababu alienda kuoshwa, na hiyo kitu wanasema ya kuoshwa, it is painful kwa wamama wale ambao wamepitia, it
Mm. Mm-hmm.
Very painful.
is painful.
Mm-hmm.
Na kwa hivyo ile maneno ambayo hata alikuwa anazungumza wakati anamuattend, na alikuwa na wanafunzi, kulikuwa na wanafunzi pia hapo, hawa wanakuwa wakifunzwa mambo ya nursing na mambo ya sasa maneno ingine alikuwa anaongea ilikuwa ni maneno pia kama anafurahisha hawa wakati anamhudumia haya maneno ambayo iliniuma sana, na madharau na kudunisha, na kudunisha.
Allah. Yeah. Yeah. Ah. Dharau. Yeah. Yeah. Mm-hmm.
Na sasa akiniona hapo hata nikilia na nikera, maneno ambayo haikuwa mzuri, hakujali.
He didn't care. Alikuwa he ama she? Alikuwa eh.
Alikuwa mwanaume, alikuwa ni mwanaume.
Okay.
But after that niliomba Mungu anisamee na nikamsamehe kwa sababu ya haya yote.
Yeah. Yeah. Wow.
But God was good. He saw us through and my wife akaconceive tena.
Amen. Yeah. Yeah.
Wacha eleze hapo.
So the following year, that is 2004, you conceived again.
Yeah, I conceived again.
The same year tulipoteza huyo after months, the same year 2004.
Oh yes. It was the same year. Sure.
After year around four, after some months
Some months, around 4-5 months hapo, I
Mm-hmm. You conceived
akaconceive again.
conceived again.
again.
Na tukawa na wakati wa kushukuru Mungu. Okay, huo wakati hiyo ilipita, hata kama ilipita tunamshukuru Mungu sababu alitusee through ya kwamba tuliweza kuovercome hiyo pain na huo uchungu na maneno ya watu, sababu wakati unapitia machungu watu wanakuanga wanaongea maneno mengi mengi mengi, lakini Mungu alitusaidia.
Mm.
Nika conceive tena. Wakati nilipo conceive tena nikabeba hiyo mimba vizuri, ilikuwa mzuri na safari ilikuwa salama.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Lakini wakati nilipofikisha 8 months nilianguka kwa stairs, nilislide sababu kwa protein tulikuwa tunakaa second floor, alafu nikiteremka asubuhi moja kulikuwa kumemwagwa maji na sikuwa nimeona, so nikaslide.
Kwa ploti. Mm-hmm.
Na kama unajua wamama wanaelewa ukiwa na mimba venye inakuanga alafu uanguke, hiyo ni kitu mbaya sana.
Mm. Mm-hmm.
So Wakati nilipoanguka pale, kuna muujiza ulifanyika mahali pale. Ni kwa sababu wakati nilipoanguka nilianguka sikuwa najihisi, najisikia kimawazo najisikia, lakini mwili si usikii. So nikawa nimelala tu pale na ilikuwa asubuhi. So Mungu ni wa ajabu sababu kukawa na mtu anapita kwa stairs, akanipata pale, siongei, sifanyi nini. Sasa hata hakuniongelesha, alikimbia tu juu juu, alikuwa ananijua na anajua mchungaji. Akaenda kwa nyumba, akaita mchungaji, akamwambia nimekuta mke wako ako pale kwa stairs na haongei. Sasa naye my husband akakuja mbio. Kuja pale mbio aliponikuta hata hakuniuliza maswali, alijua something imefanyika. Akaniombea, akaniombea, akaniombea. Kuomba sasa nikaanza kujihisi, nikaanza kusikia mwili wangu. Akanishika, akanibeba, akanipeleka kwa nyumba. Tulipoenda kwa nyumba, tukatoka kwenda hospitali. Nilienda hospitalini, nikapimwa, nikapigwa mpaka scan, wakakuta kila kitu ilikuwa sawa. To me it was a miracle sababu kabisa kuanguka kwa stairs alafu upimwe na kila kitu iko sawa.
It's just
Mtoto ako sawa, everything was okay. So nikaendelea na huo mwezi uliokuwa umebakia, nikafikisha miezi 9 bila shida yeyote.
9.
Sasa huo mwezi wa tisa nilikuwa nimeenda clinic, ndio sasa nikiwa already nimekaribia kuzaa. Kwenda clinic, huyo daktari aliponipima pima akasema hii mimba ni kubwa sana, na by then mtoto hakuwa anacheza venye mtoto anafaa kucheza. Sasa hakuwa anacheza venye alikuwa anacheza. So nikaambia daktari nasikia mchezo ya mtoto imepungua. Nilipomwambia hivyo after kunipima pima pima, nasema mtoto ako sawa, lakini hutarudi nyumbani, tutakuinduce pain juu already umefikisha 9 months, ndio uweze kuzaa.
Yes.
Aliponi induce pain, nikakaa kwa kitanda, uchungu ilikuwa inakuja kama mtu anainduciwa. Ukisha induciwa uchungu ina progress, inaenda ikiongezeka ikiongezeka mpaka sasa ifikie wakati wa kujifungua.
Wa kujifungua.
So ilikuwa ina progress tu vizuri vizuri. Alafu ilikuwa sasa ni usiku, madaktari wakaenda wote. Nilikuwa hospitali fulani hapa kubwa tu hapa kwetu Nairobi. So wakati madaktari wameenda na uchungu imeprogress imeprogress, alafu hiyo maji ikiisha uchungu huwa inaanza kurudi chini.
Inaanza kurudi chini.
So that is what happened. Lakini madaktari wangeongeza maji ndio iendelee.
Ndivyo you continue.
Kabla endelee, hospitali hiyo tulienda kwa sababu wakati ulikuwa na sifa nzuri.
Please.
Tulikuwa tumepata sifa nzuri kwa hiyo hospitali. Ndio maana tuliamua kwenda kule tukiwa na matumaini makubwa ya kwamba tutasaidika na tutatoka pale na furaha.
Let's go there. Yes. Yes.
Lakini unaona sasa baada ya mke wangu kufanyiwa hiyo induction ya labor, kulikuwa na delay na negligence.
Aha.
Delay na negligence.
Yes.
Na pia kukawa pile kulikuwa wale ambao walikuwa na kwa maternity wing walikuwa pia na mzaha, wale walikuwa wanawahudumia huko walikuwa pia wakawa na mchezo. So hawakumtreat as an emergency.
No.
Ukawa na delay, ukawa na emergency, anambia uchungu umeisha, amelua, na anawambia mtoto sasa hata ile kucheza kidogo hachezi tena, haipo.
Haipo. And they're just there.
Na wako tu wanaongea tu kimzaa mzaa na kucheza na dhihaka hata wamama wengine.
Really?
Hivyo anaweza endelea.
So wakati hiyo maji iliisha na masaa ikawa imeenda, mi nilikuwa nisharudi sawa, sisikii uchungu tena. Na ni kusema ya kwamba sasa hiyo reba ni kama sasa hakuna. So nilipokaa kukikuja kukucha hivi, si wanabadilishananga shift. Sasa kukikuja kukucha hivi, ndio daktari mmoja akakuja, nikamwelezea what happened usiku. Mi nilijaribu kuita au manasa, hakuna mwenye alikuja. So alienda kurudi, alikuja na kachupa kadogo kadogo hivi kiasi hii, na akakafix kwa hiyo maji, kwa hiyo chuma yenye inaekangwa maji, akakafix. Na ile speed hiyo ni maji ilikuwa ndani yako kachupa ilikuwa inaenda nayo, ilikuwa kubwa sana mpaka nasikia mwili wangu imeanza kuwa baridi yote. Na ilifikia mahali Ni kama nilikufa ganzi pande moja
Pande moja.
Upande mmoja.
kabisa, kwa sababu sikuwa najisikia pande moja, jicho moja iko inaona, singeinua mkono. Najaribu kuwaita, ninawaambia venye nasikia hakuna mtu ako na shughuli. Hatimaye wakakuja wananiuliza, unasikia mtoto akicheza? Nikawaambia mimi sisikii mtoto akicheza. Akakuja wakanipima pima pima pima, alafu sasa wakanichukua haraka haraka, ati sasa wananipeleka theater. Ile kitu ya ajabu ni kwamba venye nilitayarishwa kwenda theater, sikupelekwa theater. Niliwekwa kwa karoom fulani, sijui karoom kalikuwa tu peke yake. Saa hiyo siwezi kunini, hakuna kitu naweza kufanya, siwezi kutoka kwa hiyo kitanda, niko tu hapo. Me the only thing that I did ni kuomba. Nilianza tu kuomba na nilikuwa naomba in tongues, sababu mtoto hakuna movement, hakuna mtu, ninasikia tu footsteps from far zikipita pita. Mi nikakaa hapo, nikakaa hapo nikigojea nichukuliwe, sikuchukuliwa. Ilichukua muda mrefu. Bahati mzuri kukakuja cleaner, juu alikuwa na magumboots. Cleaner alikuja, akakuja kwa hako karoom, akaniuliza unafanya nini hapa?
Really?
Mimi nikamwambia pole pole, juu hata saa hiyo sauti hakuna.
Guy.
Nikamwambia mimi nilitayarishwa kwenda theater, lakini niliwekwa hapa, sijui niliwekwa hapa kwa nini. Sasa akaenda mbio mbio haraka haraka, akakuja na wengine wakanichukua mbio mbio, nikapelekwa theater. Nilipopelekwa theater
Naona hapo Bwana Kamiti waliweka mke wangu hapo nini? Walikuwa wanamweka afe ama ni nini?
So clean hata ndiye anakuja kukuona.
Ndio anamsaidia, ndio ametumwa, ni malaika wa Mungu.
Cleaner ndiye alinipata hapo. Cleaner ndiye alinipata hapo. Na ilikuwa imefikia mahali sasa nikiomba, I was praying in tongues. Nilikuwa naomba sikuwa naomba na Kiswahili ama Kizungu. I was praying in tongues all through. Ndio nikaja kurealize later I was interceding for my life.
Aha.
Nilikuja kurealize that later because hata sikuwa na words, I was just praying in tongues.
Yeah.
So nikapelekwa theater mbio mbio, kupelekwa theater nikaenda nikaingizwa. Nilipoingizwa sasa si ni kunioperate haraka haraka. Sasa hiyo hakuna movement, sisikie ni movement kwa mtoto wangu. So nikaoperatiwa, nilioperatiwa ile ya nusu. Kuna ile unakufishwa kabisa na ile unaoperatiwa nusu. So nikiwa hapo kwa kitanda ninaona tu, nikaona mtoto ametolewa. All along ninaomba tu in tongues, in tongues tu, naomba in tongues hata nikiwa kwa hiyo kitanda. Nikaona mtoto wangu ametolewa. Alipotolewa alikuwa hai, hakuwa amekufa. Alikuwa hai kwa sababu alikuwa ana struggle kuishi, unaona ana struggle na daktari wanapambana na yeye, wanampiga, wanamweka hizo nini za kuvuruta, wanakachapa, wanakainamisha, wanakafanya all along kana tu fanya fanya tu hivyo.
Ma oxygen ama ku yeah. Oh yeah.
Mtoto alikuwa mkubwa, mzuri, mrembo, msichana.
So you are watching all that.
Naona kila kitu.
Okay.
Me I'm just praying in tongues. Naomba tu na in tongues. So mtoto wangu alikufa nikimwangalia hivi na macho yangu, sababu kaliwekwa kando na mimi hapa.
What?
Kuna meza ilikuwa hapo, kakawekwa tu hapo kando. Daktari akaniambia, mama, pole, mtoto wako ameenda. Nililia sana na uchungu nikikumbuka what happened wakati ule wa kwanza.
Mimba ya kwanza.
Yeah.
Na sasa huyu Mungu nimebeba ni mzima, ako na kila kiungo cha mwili, ni mzima, ni mrembo, na ameenda tu hivyo nikimwatch. I cried, nikalia na uchungu sana, nikalia. Unajua ile kulia hata hauna cha kusema, unalia tu.
Yeah.
Nililia nikalia. So wakatika hiyo hali nikiwa na mawazo ya why God, kwa nini Mungu umekubali hii kitu ifanyike? Nilisikia a verbal voice kwa masikio yangu ambayo iliniambia curse God and die. Hapo nikiwa kwa kitanda katika hiyo hali.
Bwana Kamiti, nasikia hiyo sauti. Ukikumbuka kwa Biblia, those are the same words which were spoken by the wife of Job to Job, mke wa Ayubu.
Yes. Yes.
Baada ya matatizo yote, kupoteza mali, kupoteza watoto, na Ayubu ni mgonjwa. Mke wake, Job chapter 2 verse 9, alimuuliza Ayubu, are you still holding to your integrity? Curse God and die.
And die. And that was the same.
The same words,
Those were the words nilisikia kwa masikio yangu, curse God and die.
and die.
So
So the devil was just within.
yes. So nikarealize ya kwamba shetani alitaka nikufe.
Na ndio maana nikatupwa kwa hako kakona, sikukufia huko.
Akufa.
Ukae na huko.
Sasa nimeoperatiwa, niko in agony, niko in pain, curse God and die. But I thank God sababu I didn't curse my God.
Oh yes.
Sababu nilikaa hivi nikashindwa, nitamlaani Mungu wangu kwa sababu ya mtoto. Mahali tumetoana na Mungu na tumefikishana, nitamlaani sababu ya mtoto. Sikumlaani Mungu wangu. Lakini hivyo hivyo nilivyosikia, nilipasa sauti yangu nikasema, my God, I will love you all the more. Those are the words nilisema mbele za Mungu. I will love you all the more. Immediately nilipotamka hayo maneno, nikasikia another verbal voice ambayo ilisema, I am a God of restoration and I am going to restore.
Amen.
Nikajua that in that situation, I am a God of restoration and I am going to restore.
In that situation,
Ndio
wewe uliambiwa wapi, ulikuwa wapi?
sasa Kamiti ilifika hapo, tunasikia Mungu anasema is a rewarder of faith.
He is.
And he also says he is not happy with those who shrink in their faith. Wale ambao wanafifia kwa imani yao, Mungu apendezwi na. It's a certain scripture in the book of Hebrews. Apendezwi na wale ambao wanashiringi kwa imani yake. Wakati hiyo mambo yote inaendelea, niko kanisani. It was on a Sunday. Huyo alikuwa hospitali on a Saturday. Mimi on a Sunday mahali nilikuwa nina hudumu, tulikuwa tunaombea watoto kabla waende Sunday school, tunawaita mbele. Na wakati alikuwa mjamzito, every Sunday nikiombea watoto, nilikuwa naambia wazazi, hivi karibuni vile ninaombea watoto wenu nikiwatuma Sunday school, hata nao mtoto wangu atakuwa anasimama hapa pamoja na watoto wenu, ninawaombea pamoja, wanaenda Sunday school. Sasa hii Sunday mambo inafanyika, inaendelea on Saturday, niko kanisani, nimehubiri, nimeita watoto, nimewasomea na niko na furaha nikijua kuna mtoto tunatarajia.
Kuna mgeni anakuja. Yes.
Na nikawa nimetabiri, ninasema, nilihubiri na furaha sana. That Sunday I was so happy, so jovial because of God. The time has come. Nikawahubiria watoto nikasema, sasa baada ya ibada nikaangalia my phone, so many missed calls zilikuwa zimepigwa na namba sijui. Nilipopiga hiyo namba ni sauti ya mama, akanambia mimi naitwa Monica na tuko na mke wako hapa hospitalini, kwa hivyo tafadhali, kama akaniuliza unakuja leo? Nikamwambia najipanga kukuja. Akaniambia na usikose kukuja. Aliponiambia na nisikose kukuja, sio mke wangu amenipigia, nikashindwa, what has happened?
Why? Yes.
Kwani is my wife not there and the child? So nilienda hospitalini na msumbuko mwingi kwa mawazo, kwa sababu aliniambia na nisikose. Hizo siku zingine tumekuwa tukiongea na my wife, sasa sio tumeongea na yeye leo.
Sasa leo. Exactly.
Sasa kwenda, si ndio nikakuta akanipa hadithi what has happened. The child, hata nimekumbuka one doctor alikuwa very empathetic na yeye alilia na my wife akilia, akiona what happened, the way she was praying, mtoto ameenda. That doctor cried with my wife.
What was your reaction when you heard about the
Wakati nilienda na nikapata hiyo mambo yote, nilisikia uchungu na nikawa na hasira na Mungu kwa sababu tunamtumikia na tuko kanisani siku zote. Tumepoteza mimba ya kwanza, sasa amekuja ametunga mimba, sasa sio mimba, ni mtoto ameenda, miezi 9 ni mtoto ameenda.
Mtoto kabisa kabisa.
It was painful to me, ilikuwa ngumu sana.
Yeah. Yeah.
Na hata baada ya hiyo mambo mengi yalikuwa yameongewa. Sasa tukasikia sasa watu wataongea zaidi. Alikuwa ameambiwa ulikosea kuolewa na Mkamba.
Oh.
Umeolewa mahali ambapo kuolewa na Mkamba. Sasa hii ni mambo ya uchawi ya kwao ndio inafanya hii mambo yote inatokea. Ilikuwa nzito. Some of the people are not encouraging.
Wakati Mungu aliponena juu ya restoration, ata restore namna gani?
Ah, namna gani?
Hiyo sikuelewa. Lakini I believe nilisikia sauti ya Mungu kwa sababu Mungu wetu ni wa urejesho. So I believed what God told me it will come to pass, though I didn't know how.
Yes.
Sasa
Sasa kabla sasa hapo baada ya kuzungumziwa hiyo, na tukumbuke Bwana Kamiti ya kwamba God is a promise keeper.
So what followed there? Yes.
Is a faithful promise keeper.
Yes.
Yes, sio kama sisi.
Mm-hmm.
We make promises which we don't fulfill.
Yes.
We make promises which we break.
Mm.
Tunavunja.
Yes.
Mungu ni mwaminifu na ahadi za Mungu ni amina.
Amen.
Alipomnenea mke wangu, sasa baada ya hiyo nimeenda hospitali, nimepata mambo vile ambavyo yamekuwa, nimepata the whole picture na nimekasirika.
Umejam? Yes. Mm-hmm.
Nilitoka nje ya ward mahali mke wangu alikuwa amelala, nikaketi kiti ilikuwa pale nje, nikiwa na mawazo mengi, so many questions in my heart and in my mind.
Yeah. Mm.
Na katika kile kuwaza na kuwazua, nilienda nikauliza nani anaongoza, the doctor in charge wa maternity ward.
Mm-hmm. Yes.
Nikaenda nikauliza. Nilipouliza nilielekezwa kwake, nikampata.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Na nilipompata nilikuwa nimeenda nilikuwa ndani ya moyo wangu niko na hasira na ghadhabu, lakini vile alivyonipokea nikabadilisha mtazamo
Mm.
na nikajiexpress kwake na nikamwambia negligence ile ambayo iko kwa maternity ward. Akaniambia, kwanza ninakushukuru kwa boldness na courage yako na hatua umechukua kuja kunieleza. Maana aliniambia he is not aware of that.
Mm-hmm.
Na ni mzuri nimempasha habari ndio ajue atafanya nini.
Mm-hmm.
Nikazungumza naye nikamwambia, mimi nilikuwa nimeamua I want to sue this institution.
Aha.
I want to sue this institution because of negligence ile ambayo
Imefanyika hapa.
imefanyika hapa. Lakini nilipokuwa tu pale nje kwa kiti nikitafakari kuchukua hatua ya kuwasue, I believe it was God. It was the Spirit of God. Alinihimiza, I choose the way of forgiveness.
Hmm.
Nikamwambia sasa sitachukua hatua, sitawashtaki. Nimeamua kuwasamehe.
And you know you had all the reasons ya kuwasue.
Yes, I had all the reason to sue them.
Yeah. Yeah.
Lakini nikamwambia nimeamua kuwasamehe. Kwa sababu sasa Mungu pia alikuwa ananihudumia ya kwamba mke wangu imeonyesha ya kwamba mke wangu, my wife is fertile.
Mm-hmm.
She can conceive.
Mm-hmm.
Kuna wengine wamekuwa wakijaribu kutunga mimba haijafanyika.
It has never happened. Mm.
Mke wangu alitunga mimba ya kwanza haikufaulu. Hii ni ya pili, mtoto ameaga.
Mm-hmm.
Kwa hivyo na pia Mungu akawa akinikumbusha, akinizungumzia, kuna wale wameingia kwa ward na mtoto akaenda na mama akaenda.
Yes.
Lakini in my case, my wife is alive.
Yes.
Mke wangu ako hai.
Mm-hmm.
Ikawa ananihimiza we have got another chance ya kupata watoto. Tuko na nafasi nyingine ya kupata watoto.
Mm-hmm.
Na pia nikafunguka kwa pana, nikaona sisi hatutaomba ati mke wangu aondolewe utasa ako fertile. Kwa sababu naona hata duration ile ilikuwa ndio atunge mimba ya pili ilikuwa kidogo na akapata hiyo.
Mm. Mm-hmm.
Sasa hiyo ikanitia, nikamwambia Mungu asante, you have preserved the life of my wife.
Yes. Mm-hmm.
An indication that you've given us another chance to become parents. I want to thank you for that. Sasa tukamalizana na huyo daktari, alikuwa daktari mzuri, tuliongea kwa kipana.
Mm-hmm.
Ingawa hatujaonana since then, lakini I have always desired if I can meet with that doctor.
Mm-hmm. Mm-hmm. Probably he's watching. Yeah.
Labda anaongea na, ingawa siwezi taja jina yake, lakini anaona, lakini alikuwa daktari mzuri.
Yeah. Mm.
Si ndio?
Mm.
Baada ya hapo sasa nikaenda, mke wangu tukawa ako discharged, ikawa hata sasa amekuwa discharged. Pesa ile nilikuwa nayo ilikuwa kidogo, lakini marafiki walinisaidia akatoka.
Mm-hmm.
Ikawa sasa issue ni transport ya kutoa mke wangu.
Hmm.
Sina means.
Kabla nitoke hospitali, kuna watu ambao hawana utu hospitalini, lakini kuna wengine ambao wako na utu.
Very good people.
Very good people. Wakati nilifanyiwa CS, sikuwa naweza kutoka kwa kitanda. Nilikuwa kila kitu ilikuwa hapo kwa kitanda.
Hata choo kuna venye wanaletanga choo hapo kwa kitanda, sikuwa naweza kutoka. So asubuhi moja msichana hao manurses, alikuwa kamsichana kadogo, kamsichana kamrembo kadogo, kakakuja kakaniletea maji, ananiambia nishuke nioge, na analeta shida. Ananiambia nikienda hivi
Ashuke aoge.
What?
nirudi hivi nikute hujashuka ukaoga, si unaona wengine wameoga? Unajua watu hawafanani.
Kai.
Mimi kabisa wakati nimepata watoto napatanga through CS, na nikipata mi hulemewa kabisa kutoka kwa kitanda, siwezangi kabisa, na mahali nimekuwa nikienda nimekuwa nikisaidiwa. Lakini sasa huyu msichana ananiambia nikienda hivi nirudi, hii maji unafikiria nitakupashia moto tena, utoke uoge. Sasa mi nikashindwa, wengine washaoga maji tuko pale, mi niko pale, siwezi kushuka. Sasa msichana alirudi akakuta sijaoga. Wacha msichana anipigie kelele, anitukane, unajifanya sijui nini, kwa nini wewe pekee umefanyiwa CS? Sasa daktari akakuja akasimama hapo kwa mlango. Huyu msichana si sasa attention ya watu wote iko kwangu sasa, amekaa hivi.
Ai.
Msichana amenitusi, amenitusi. Sasa alipogeuka hivi akaona nani amesimama hapo. Daktari alimwambia simama hapa. Akaingia hizo hospitali kubwa huanga na nini na kuna venye wanaekanga curtains inakuwa ni karoom. Daktari aliambia msichana asimame hapo, akaweka curtain zote, akanirudishia vizuri, akanitoa hicho kiapron cha juu, akachukua towel. Daktari mwanaume alianza kunipanguza, kunipanguza, kunipanguza. Sasa huku chini akaniambia hiyo nifanyie tu hapo kwa kitanda nijipanguze. Akaambia huyo msichana usimame tu hapo. Sasa daktari alipomaliza kunipanguza huko akaniacha nijipanguze huko kwingine. Sasa msichana ako hapo anatetemeka, ameshtuka. Me I don't know what happened later sasa. Lakini kitu iliniguza ni kuona huyu ni daktari mwanaume anaelewa kuliko mwanamke what I'm going through.
Yeah.
So nikaona huyu mtu ako na utu na kabisa Mungu abariki huyo mwanaume mahali yako. Juu alikuwa ni mzee lakini hakuwa mzee sana.
Amen. Yeah.
Mungu ambariki tu mahali yako. So wakati manurses na madoctors wanafanya kazi, tafadhali kueni na roho ya utu. Sababu besides kuwa ya kwamba mnahudumia wanadamu, Mungu anaona na anaona kile ambacho kiko ndani ya mioyo yenu. So huyu akanihudumia na ninashukuru Mungu kwa sababu ya vile alivyonihudumia.
Yeah. Na sasa huyu anakutukana and you are grieving and she doesn't care.
Shida kwanza, wengine wako na watoto, mimi sina mtoto.
Ajali.
So niko na double pain. Eh? Niko na uchungu ya
Ya kidonda.
Yes, yes, yes.
kidonda, alafu niko na uchungu ya nimepoteza mtoto, alafu naye haka anakuja kuniekelea uchungu yake.
Umepoteza mtoto, akuwekelea uchungu yake.
So I thank God ya kwamba hiyo wakati ilikuwa ngumu sana, lakini by the grace of God tuliweza kuovercome.
Yeah. Yeah.
Kurudi nyumbani ndipo sasa mambo yaliharibikia zaidi, kwa sababu sasa wale waliona whatever happened.
Ai.
Kwanza nakumbuka kuna mama mmoja alikuwa neighbor yetu hapo.
Kwanza ukifikia jirani, sasa kurudi nyumbani kutoka kwa hiyo hospitali, na wakati huo tunakaa Mathare North na tunatoka Lang'ata, na nilikosa means. Rafiki yule alikuja kunisaidia kupeleka mke wangu nyumbani, alikuja na lori. Na
Gloria.
Kanta.
lori kanta, na mke wangu ako na CS.
No, serious.
Hiyo ndio tulimbeba mke wangu. Ilikuwa uchungu. Hiyo kurukarukishwa hivi kidonda na ako na kidonda. Ile jam tuliweka kwa barabara. Maana sasa nilikuwa namwambia twende, hata hiyo polepole anamrukarukisha.
Hey, lazima mwende pole pole.
Alikuwa ni gari ya kampuni.
Alikuja ni kama amekuja kuhama.
Ilikuwa tu ni gari ya kampuni, ametoka kusafirisha mizigo, na nikamwambia vile nimelemewa.
Oi.
Akaniambia, akaguza tu, alikuja na lori.
Akaguzwa.
Hiyo ndio tulibeba mke wangu nayo kanta mpaka nyumbani.
So mmefika atina mama ndio itaharibika zaidi. Why?
Ni sababu ya majirani. Acha eleze, iko mama alitusumbua sana.
Okay, sasa kulikuwa na mama jirani hapo.
Eh?
Sasa huyo mama mi sijui alinichukia tu, sijui sielewangi, lakini kuna vitu zingine tunafikirianga ndio sababu ilifanya anichukie.
Yeah.
Juu hakuwa anamchukia my husband, alikuwa anampenda sana akiwa kijana, lakini venye alinioa
Mhm.
Oh.
Sasa alikuwa na chuki sana. Sasa ni kwanza kusema
Alikuwa na matumaini labda na mimi.
Ndivyo nimeona. Yeah.
na ama na binti yake.
Matumaini hata yakakosa.
Alikuwa na msichana, alikuwa anataka nioe msichana wake.
Oh. Hey.
Lakini sasa nikaoa kwingine.
Sasa ehe.
So alitoa maneno ambayo unasikia mpaka unasikia hapana. Na akawa akisema ya kwamba ati huyo ndiye kwanza alianza kusambaza ya kwamba nilikubali kuolewa na Mkamba, nitakipatapata, bado sijapata. Alafu akaenda akisema ya kwamba mimi sitawahi pata mtoto, sitawahi zaa, nitakuwa nikizaa wakikufa.
Wakikufa.
Alikuwa anaisema hivyo. Na sasa si watu walikuwa wanaona Mrs. Pastor ako na mimba, wengine hawajui what happened. Wanapiga simu, hey, najua saa hii njahe ziko kwa wingi. Najua njahe ziko kwa wingi, nitakuja kukula njahe. So hiyo courage ya kwanza kumwambia kulienda kukakuja, unaambia tu mtu sawa kuja.
Kulienda ikafanyika, yes.
Sasa hiyo ukimalizana unaanza kulia.
Unaanza kulia.
Unaanza kulia. Sasa nikawa na wakati mgumu mgumu mgumu. Mimi sikuwa nataka kuona TV, sikuwa nataka kuona mtoto, mama akiwa amebeba mtoto hivi ama amembeba, sikuwa nataka.
Ameshika mtoto.
So nikawa ninajifungianga kwa nyumba, nyumba ni nyamaza, TV nione tu mtoto, kitu inaitwa mtoto tu hivi, ina trigger hiyo pain, naanza tu kulia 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 na kujiuliza maswali mengi.
Ina trigger.
We had to pray, kuomba kuomba kuomba, ndio Mungu akakuja akaanza kutuheal pole pole. So wakati huyu mtoto ameenda hivyo, siku na ile unarudingi clinic. Sasa daktari alikuwa ametuambia tukae miaka 3 kama hatujafikiria kupata mtoto mwingine.
Kabla hamja conceive mtoto. There you go. Je, mlifuata sheria na masharti?
Hapo sasa Bwana Kamiti ndio ilinitoa jasho.
Mtihani.
Tumeambiwa miaka 3 kwa sababu ndio kidonda kiwe kimepona, amepona vizuri.
Yes.
Lakini sasa hata mwaka hukuisha, in less than 6 months my wife ameconceive.
Aha.
Less than 6 months amekuwa mja mzito tena.
4 months.
Sala.
Ilikuwa around 4 months time.
4 months.
Na tuliambiwa miaka 3 kwa sababu ya kidonda. Sasa hapa ni chini ya miezi 6, ni mja mzito.
Mzito.
Na kwanza ndio tujue tulikakaa nasikia sa challenge za kiafya.
Yeah.
Ndio sasa tulipoenda hospitali tukaambiwa ni mjamzito. We, tulipoambiwa hivyo nilisikia kichwa kimenigonga.
Ta.
Kak, kak. Sasa nikaona sasa nimehatarisha mke wangu. Tuliambiwa ni miaka 3, ni miezi 6, chini ya miezi 6 sasa.
Ehe. Na mkapewa mpaka sababu za ni kwa nini.
Na ni kwa nini? Wacha nisomewe na daktari. Alinisomea sana. Kaniambia wewe hauna huruma, wewe hutaki mke wako mazuri, nini unataka kuwa mke? Sasa hii kidonda. Sasa tulitoka hapo nikiwa nimeshushika moyo, nimeshushika moyo.
Moyo. Yes.
Na pale nyuma wakati tulifanya hiyo, ikawa watu wale walikuwa wanakuja wakiomba kwa nyumba, washirika wa kanisani. Kumbuka mama moja aliomba na akasema God, tulipoambia Mungu amesema restore, akasema God restore in a double portion.
What?
Wapatie hata mapacha. Maombi ambayo ilikuwa nzito. Again, nakumbuka nikimwambia Mungu baada ya kuheal na kupona, nikimwambia God, thank you for trusting us with this pain and this trouble.
Yes.
You have trusted us with the loss of pregnancy. You have trusted us with the loss of a child. Ulijua ya kwamba tuna imani ya kutosha kuweza kupitia hiyo, na ulitutengenezea njia ya kuweza kutokea, na unajitukuza. Katika hali zetu unajitukuza, hatuja kuwa peke yetu.
Oh yeah.
Sasa my wife ameconceive.
Sasa nika conceive tena na nashukuru Mungu kwa sababu nilipo conceive nikakaa hizo 4 months nikiwa pregnant, sikuwa najua. So sikuwa na wasiwasi.
Sasa nikakaa nika nini, kwanza nilienda hospitali, my husband before sasa tujue sasa tuko pregnant, akaniambia niende hospitali.
Yeah.
Kwenda hospitali, zile results zilitoka ya kwamba siko pregnant. Na ujue niko 4 months pregnant, lakini results zilitoka siko pregnant.
Pregnant.
Sasa kwanza huyo daktari alikuja akaniambia, "Ah, umesema hujapata period kwa miezi kadhaa." Nikamwambia yeye. "Kwani ulikuwa mahali kuna joto ama baridi?" Coincidentally nilikuwa nimetoka Voi, tulikuwa tumeenda mission.
Yeah.
So nikamwambia nikiwa na kidonda.
Akiwa na kidonda.
So nikamwambia nimetoka Voi na huko sikuna joto sana.
Voi.
So akaniambia hiyo ndio reason.
Aha.
We gojea period zitaku, kumbe I'm already pregnant. So nika relax.
And you don't know. Yeah.
Lakini siku moja niliamka hivi asubuhi nikasema hii si kawaida. Kuna venye mtu akiwa pregnant unasikia.
Okay.
Na I was convinced I am pregnant. Nikamwambia my husband I am pregnant. Na from there tuka confirm nilikuwa pregnant. Sasa ndio sasa daktari na maneno zake akatuambia hii mimba isipitishe 6 months.
Months.
Ukifikisha 6 months ukuje tutoe hii mimba, kwa sababu haiwezi ikasurvive kwa umbu yako, utapasuka.
Kai.
Reason ya kupasuka ni nini? Umeconceive haraka sana, hiyo kidonda imepona juu, lakini ndani
Bado.
Haijapona.
haijapona. So the more mtoto ana grow, the more inaenda
The more ina nini?
Panuka
Ikiwa weak.
ikiwa weak.
na ikiwa wiki
Akatuambia itapasuka, na tukawa tumeambiwa hivyo 6 months turudi mimba itolewe.
6 months.
So tukarudi tukiwa tumeshushika moyo, tukiwa down. Lakini sasa kama watumishi wa Mungu, ni nini ingine tunajua isipokuwa kuomba?
Ni kuomba tu.
Tukaanza kuomba, tukaanza kuomba, tukaanza kuomba, kuomba. Katika hiyo hali ya kuomba, Mungu alitunenea,
Nikasema nini?
Isaiah 66:9.
alitunenea through
Ya kwamba yeye aleti katika kuzaa na akose kupeana nguvu ya kujifungua.
Na anapeana conception.
Isaiah 66:9. Na yeye ndiye anapeana conception.
Yes.
Tulianza kuomba na hayo maandiko. Tukiomba, Mungu umesema wewe huwezi kupeana ujauzito na ulete katika mahali pa kuzaa na ukose kupeana nguvu ya kuzalisha. This pregnancy will not be terminated. It will go to maturity. Hii mimba, nikawa sasa naekelea mke wangu mikono. Namwambia hii mimba itafika miezi 9 na tutapata mtoto. Na tukawa tukimkumbusha Mungu. Mungu lisema wewe ni Mungu wa urejesho. Huu ndio urejesho unatupatia. Wewe ni mwaminifu kutimiza neno lako. Mimba hii itatimia. Huu urejesho tunaungojea. Hii mimba haitatoka. Maneno, tukaanza kukanusha maneno ya daktari ya miezi 6, kuyakanusha, kuyakanusha. Kila asubuhi nilikuwa nikiamka namwekelea mikono. Ninamwombea, ninatabiria, wewe mtoto ambaye uko hapo ndani, ukue vyema, ukue vizuri, bila matatizo. Mke wangu asitatizike kwa chochote. Tunanena, tunazungumza na namna hiyo.
So wakati tuliendelea kuomba, sasa sisi imani yetu imejengeka. Sasa shida ni kwenye tunafaa kurudi clinic,
Ni
Hospitalini.
hospitalini.
hospitali.
Yes.
Sasa kurudi pale hospitalini, tukaambia daktari sisi hatutoi mimba.
Mimba. Kaleta fujo tena.
Alileta shida, akatoa hicho kifaili, akasema mimi kesi yenu siwezi kuihandle.
Ndo.
Akaandika hapo juu mother at risk na letters kubwa, mother at risk, na akatutuma msikuwe mnakuja hapa, kwendeni Pumwani.
Yes. At risk.
So mi nilipochukua hiyo file yenye nilipewa, nilipoona imeandikwa mother at risk, nikaanza kusema kunena hapo, nikasema I am not at
At
At risk.
risk in the name of Jesus.
risk, yes. Jesus Christ.
Imeandikwa I am at risk but I am not at risk in the name of Jesus. So hiyo hospitali tukaachana hivyo, kama ameshindwa sasa hawa ni watu wa aina gani? Tukaenda hospitali kubwa Pumwani. Tulipoenda huko tukaanza clinic na madaktari wanabadilishana hivyo hivyo tu.
Munawaambia.
Si wana already imeandikwa kwa nini?
Kwa file.
Oh, so they have seen already.
Kwa file. Yes.
Yes.
Okay.
Ilikuwa referral letter tukanini, wanaona.
process yetu na nini.
Yes.
Tukaendelea, tukaendelea. Nimebeba mimba mara kadhaa, lakini kama kuna mimba nilibeba na sikuwahi kuwa na shida yoyote, ni hiyo mimba.
Even at 6 months,
Ishapita 6 months sasa.
nothing happened.
Nothing happened.
Hakuna.
Hatukutoa mtoto, mimba ina grow vizuri. Tumetumwa Pumwani, huko ndiko tunatengenezewa sasa. Ninaenda clinic huko. Hakuna shida yoyote. Sikuwahi hata jikuna, hata kuwashwa, hata nini. Now, kufika miezi 8, nilipofikisha miezi 8, mi nikaanza kusikia, ai, hii movement yenye ninasikia kwa hii tumbo sio mtoto mmoja. Sasa juu nilikuwa mkubwa sana, mkubwa sana. So nilikuwa nasikia mtoto anachezea hapa na anachezea hapa. Sasa nikawa tu nafanya mahesabu zangu tu, hata kama huyu mtoto ni mrefu, ameweza kuwa na huu urefu wote.
Unashindwa, ai, kweni wote.
Na kabla hapo alianza kutaja, kabla tujue, alianza kutaja mapacha. Sasa nikamwambia wacha kuongea mambo ya mapacha,
Neema ya mapacha.
sina neema ya hiyo mapacha. Sina neema, na unajua maneno yako wewe ni mteule, iko na nguvu. Sasa hapo ndio tulienda daktari, sina neema ya mapacha.
Ulisema una neema?
Aache kuzungumza, yeye ni mteule, maneno yake iko na nguvu.
Mambo ya mapacha, yeah. Ehe.
Sasa ndio kufika hospitali madaktari wakaconfirm. Kupiga hivi daktari anasema anasikia heartbeat ya watu wawili. Juu aliniambia niguze, nikaguza nikasikia kuna kichwa hapa na kichwa hapa. Ndio daktari akaconfirm. Tukatuma scan. Kwenda scan huko hiyo ikaconfirm tuko na mapacha na ni vijana. Ni vijana wawili. Baada ya kuconfirmiwa hiyo, sasa si ndio kurudi nyumbani. Sasa nikaanza nikasema sasa I through alisema ata restore. He has restored in a double portion.
Double portion.
So I accept. Nikamwambia Mungu, nisamehe kwa kukudoubt na maneno niongea. Sasa nipe neema ya kulea hawa wa mapacha. So walikuja, tulipo wapata mke wangu akapelekwa kwa theater, maana ilienda CS pia.
Yeah.
Baada ya kufanyiwa kupata hawa watoto, daktari waliomfanya CS walimwambia ni kibaki kibaki. Kwa hiyo akajua ni wawili, ikakuwa confirm ni vijana.
Ni wawili.
Alipopelekwa kwa ward, si watoto watakuja, analetewa mtoto tena mmoja.
Eh.
Anaambiwa wewe ni mama ufurahi, wewe ni mama wa kijana mmoja. Alileta shida. Sasa mimi nilipata mapacha watoto wawili, leteni mtoto wangu wa pili. Akaleta fujo. Nao madaktari wengine walikuwa hapo wanasikia juu ni nasi alikuwa analeta huyu mmoja, wakamwambia hapana, ulipata wawili. Huyo mwingine alienda akaletwa. Huyo mtoto wa pili alienda akaletwa. Mungu alitupanguza machozi, alivuta machozi yetu, akatubariki na watoto twins ambao sasa ni wakubwa, 17 years old in form 3.
And the twins, watu wazima. Can you imagine?
Na tunashukuru Mungu
Na umewalea tu vizuri.
Hawana.
bila shida, bila shida. Isipokuwa hiyo shida mmoja alikuwa anapotea hospitali at 3 years, mmoja alikuwa tena ameibiwa
Yeah. Na nani?
na mtu kwa ploti. Wakati tunatoka kwenda church, wameteremka kwa stairs, kumbe jamaa mmoja aliingia kwa plot, ni kama alikuwa analenga lenga, ameshika huyu mmoja, kamfunika mdomo na akajificha kwa stairs.
Kai.
Sasa my wife anaitana, anaona mtoto mmoja, anaita mwingine, huyu mwingine hawezi kuitika, amefungwa mdomo. Kurudi kwa stairs ndio anakutana na jamaa ameshika mtoto. Ah, unafanya mtoto wangu, jamaa akatoka mbio.
Ai.
Sasa tunaona kati ya kuzaliwa mmoja alikuwa anaenda, sasa akikua anataka kuibiwa, amefungwa mdomo.
Tena wamekuwa 3 years, mwingine anataka tena kwenda. Shindwe shetani.
Lakini Mungu amewalinda. He also spoke to us concerning them, akasema they are special children to him and he is going to take good care of them.
They are.
He promised us and he said he is going to educate them. And I want to tell you, tumeona mkono wa Mungu na neema yake.
Eh.
Mungu anawasomesha. Mungu kwa njia zake Mungu anawasomesha, anatimiza ahadi yake ile alituambia atawasomesha, they are special to him.
Mwenyewe kwa njia zake tu. And later a baby girl.
And later
Later, baby girl, tulikuwa tumefunga chapter. Tumesema tulea hawa wawili na tumekubaliana, lakini Mungu aliona haitoshi alete. So
Akasema I'm going to restore. Ni nini nyinyi? Yeah.
sasa akatuletea msichana. Hata ukiangalia gap hilo ameachana nayo, it's a big gap.
Yeah. Yeah. Yeah.
Around 10 years.
9.
9 years.
9 years.
Maana Tulikuwa tushasema.
Okay, mlikuwa mshafunga kama nini? Akasema I'm not yet done.
In fact hata ni kusahau, madaktari walisahau. Tulikuwa tumekubaliana yeye akitoka kwa theater hao amefungwa.
Ah, wapi?
Ikasahaulika hakufungwa. Sasa msichana amekuja.
Ile ningependa kukuhimiza na kukutia moyo ni kwamba usiwahi kosa tumaini. Hold on to hope, hold on to faith, wait upon God, kwa sababu wakati wake unafika.
Amen.
Anasema ya kwamba the expectations of the righteous will not be cut off.
Amen.
Keep on expecting, keep on hoping, keep on holding on faith. Ni kwa sababu at the appointed time of God, God will do it.
Hallelujah.
Alitutendea sisi, akatupata na msichana ambaye hata hatukuwa tunatarajia, na tuko na furaha tukishuhudia matendo makuu ya Mungu.
Oh yes. Amen.
So take heart, usiwahi lose hope.
Yes.
Hata ikikaa miaka ngapi, don't lose hope.
Don't give up.
Wait upon God.
Nimejua that there is no life that God cannot rebuild.
There's no life that God
God cannot rebuild. Hakuna maisha ambayo Mungu hawezi kutengeneza na kuunda tena.
Amen.
Hata kama inaonekana imetawanyika namna gani, Mungu anaweza kuirejesha na kuileta pamoja.
Amen. Amen. Amen.
Na ametuambia he will not abandon us in our situations. Si amesema hata tukipitia kwenye moto, yuko pamoja nasi. Hata tukipitia kwenye maji mengi, hayatatugharikia.
Oh, yes. Oh, yes.
Anaweza kuonekana is removed from the scene, but he is Jehovah Shammah.
Amen.
Ndio naona tuliitana Jehovah Shammah na Shalom kutukumbusha, tuliwaita hao tukumbushange.
Yeah.
He was Jehovah Shammah. He was present in our situations.
Yes.
Jehovah Shalom is the Lord our peace.
Amen.
Ametupatia amani.
Amen.
Ni Mungu mwema na tunafurahia na tunamtumikia.
Amen.
Asante.
Hey.
Amen.
Wow. Kamiti is my very good name. Amazing. Hata sitaongea kitu ingine. Bye.
Sehemu moja tu ya right ya
Mashetani za huyo.
Hey, amechoka.
Are you for real?
We never thought that